Don't allow anybody to monopolize. Ngai nĩ mwega na indi ciothe, Ngai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mother najua hiyo kunishinda. Well, what a day. I came a little late, and after what my colleagues have said, it's so good to see you, Kembi. We are in school together with Kembi and wazee hapa Murang'a, Mathioya. Kwanza mimi nilipitia Kiriaini. I think unajua if you miss one ridge in Murang'a, you have to go and catch the next one. Lakini tunafurahi kuwa hapa wiki moja tu baada ya iliyofanyika Witima Church, kanisa la ACK, kama mahali tulipo hapa. Na ndugu zangu hawa tuliulizana, si tuende hiyo Witima leo? I think Brother Riggy G akatuambia ni kama wameamua kwanza they need to do the cleansing, because what happened there was led the desecration of a holy place. So tukakubaliana kwamba pengine tuje hapa, and we want to thank you for allowing us to come. Sisi ni Wakristo, tunachanganya na ndugu yetu Muislamu, ilimwona juzi pale Wakulima Market. I really admire what that chief has been saying. And we are a community of believers who seriously uphold the rule of law, na vile katiba ambayo inasema, katiba iliyokabidhi Kenya hii kama urithi rais ambaye alituacha na amelala, Mzee Kibaki, ambaye mimi nilikuwa fortunate to have served and worked with him closely for 5 years. Na yale ambayo tulifanya hayo, kumbuka Fred, before you became Minister for Education, kulikuwa mzee alikuwa anaitwa Maruge. He took advantage of a free primary education, akaenda class 1 at year 84. No wonder President Bill Clinton was mystified by this leader called Mwai Kibaki then. But even before that, I was Minister for Education, na tunaelewa mambo haya. Hebu fikirieni miaka 60 baada ya uhuru, machifu anatumwa kwenda kuambia watoto tokeni mwende shule. Tokeni, hata kama hamna uniform tokeni. Ni lazima tujiulize ni kwa nini kwanza. Ni kwa sababu wazazi hawana namna, maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba hawezi hata kujimudu. Kwa hivyo huyu rais akisema huko kwamba hawa watu hawana ajenda. Ajenda moja ni kwamba bila kushurutisha watoto wa Kenya hii watasoma, and as my colleagues have said, we will make sure that there is not only free primary education, there will also be free secondary education and university education yet. Watoto hatakuwa wakilialia. I remember as Minister for Education, I actually started a higher education loans board, and I appointed the current governor of Baringo as a first CEO. That is how hata Ruto mwenyewe alipata kwenda university. Kwa hivyo mambo haya kunyima watoto maskini wasipate hata namna ya kwenda kusoma, we cannot accept. So when we say we are going to bring this country to order, we mean it. Disorder has been the order of the day. Yaani kutukana viongozi wenzako, kuwatukana tu, matusi na kujipiga kifua. Ukijipiga kifua kusema utashinda na kura milioni 2, milioni 3. And you know the truth, as Fred has said. The truth is, as we speak now, William Ruto has no chance of second term. That is the truth. Ukweli ndio huo. In fact, the way we are seated here, it's a clear testimony kwamba if shetani hataingia katikati yetu, there's no way William Ruto will become president next year. We even know zote ambao wale ambao wanapanga, the extremists in his government, Trying to advise how hata kama wakishindwa they will not accept. Now tukiwa hapa.